Mazingira yetu safi na salama. Usafi ni afya, usafi ni msingi wa maendeleo.
Ndugu zangu, leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tulijiwekea utaratibu wa kufanya usafi. Usafi wa mwisho wa mwezi wa Jumamosi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3. Tukimaliza mapema safi, ili watu waendelee na shughuli zao. Na nyie mmeona mahali popote tulipofika, tukikuta watu wamefanya usafi, wanaendelea na kazi zao. Usafi unaanza na wewe, na lazima tuifanye iwe tabia yetu. Na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam niwapongeze kwa kuitikia kampeni hii vizuri. Tulianza mwezi wa 12, tuna kampeni ya mwaka mzima, lakini matokeo yake moja, Dar es Salaam imetajwa katika majiji 6 Afrika kwa usafi. Nilivyoenda mwezi uliopita Rwanda, wamesema Dar es Salaam imebadilika. Walioibadilisha Dar es Salaam ni nyinyi wenyewe. Tukitengeneza mazingira ya usafi, moja, tutafanya biashara vizuri. Hebu jiulize wewe mwenye uchafu unauza samaki na mwenzako palipo na usafi anauza samaki, nani atapata wateja? Maana nimeona mtu anakaangia samaki kwenye mtaro, hii si sawa pale. Kwa hiyo usafi unasaidia kutengeneza mazingira mazuri ya wewe mwenyewe kufanya biashara, lakini usafi unatuepusha na magonjwa ya mlipuko. Hivi toka tumeanza kampeni ya usafi, mmeshasikia kipindupindu Dar es Salaam? Siri ni hiyo. Mikoa mingine unasikia kipindupindu kimelipuka, Dar es Salaam safi. Dar es Salaam oye! Mitaro ikizibuliwa hatutopata masalia ya mbu, hatutopata kipindupindu. Kwa hiyo tuzibue mitaro, tufanye usafi. Nataka niwakumbushe, Mbagala si Mbagala ile ya zamani. Mbagala imebadilika. Mbagala imebadilika. Leo tuna mwendo kasi. Mwendo kasi maana yake ni mabasi yanayoenda katika mwendo kasi yana barabara zake zilizo maalum, lakini sisi tumekuwa wengine mafundi wa kutufundisha kwamba barabara zile zinahitajika kufanyiwa biashara. Hapana, mwendo kasi ibaki. Waulizeni wenzenu wa Msimbazi, kabla ya kuanza kupangana, kila siku kulikuwa na ajali, kwa sababu mtu anapanga biashara akigeuka nyuma mwendo kasi. Kwa hiyo na hapa tunataka barabara hii iwe wazi. Nyie ni mashahidi, mlimwambia Mheshimiwa Rais alipokuja pale kwamba tungependa mwendo kasi itoke Mbagala mpaka Vikindu. Mheshimiwa Rais ameshakubali Mama Samia Suluhu Hassan. Dar es Salaam Mama Samia anaenda kuibadilisha. Mungu atupe nini? Kwa hiyo tunateleza tu hapa mpaka kule, mpaka Vikindu mwendo kasi, lakini wakandarasi wetu wako kazini. Msiwakwaze kwa kuendelea kukaa katika mabarabara wakashindwa kufanya kazi. Mliomba mwendo kasi, sasa mnataka kujengewa, lazima tuonyeshe ushirikiano. Tumefanikiwa kufanya usafi wa kawaida. Nitoe wito wa kupanda miti, tuwe na Dar es Salaam ya kijani. Lakini pia una nyumba yako, usilazimishwe, lakini katika ustaarabu mzuri weka garden. Kijani ianzie nyumbani kwako. Kama una eneo, panda mti rafiki, panda mti rafiki. Tupande miti katika mashule, katika maeneo ya wazi tunataka kuyabadilisha yawe bustani za watu kupumzika. Na Temeke mnao maeneo hayo, lakini maeneo mengine tupande miti rafiki ya mazingira.